Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alayhi amma ba'd. Ndugu zangu, binafsi hii dini haito idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu, hii dini itaonekana ya kienyeji sana kama wenyewe walengwa wenye dini hawatoithamini. Sina imani kama hutathamini chako alafu baadaye jirani akathamini chako, sina imani hiyo sana. Thamini chako ili majirani nao kitamani chako. Mheshimiwa Diwani, binafsi nilikuwa nikuombe kwanza uzungumze dakika kadhaa hivi, alafu nitaendelea na kuchangisha kwa sababu leo tumekuja kwa ajili ya hasa ya kusaidia dini.
Alhamdulillahi alkarim alwahhab ghafir dhanbi wa qabil at-tawb shadidul iqab alladhi rafa'a as-samawati bighayri 'amad wa basata al-ardh wa ja'alaha mihada al-anam. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, ittaqillaha haithuma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa. Wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha, napatanisha jambo ovu kwa jema na lile jema litafuta ovu. Wa khaliqin nasa bikhulqin hasan, naishi na watu vizuri kwa tabia njema. Wa baada dhalika, na baada ya hilo, anna nabiya sallallahu alayhi wasallama, hakika ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, lamma ba'atha Muadh ibn Jabal, pale alipompeleka Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, radha Mwenyezi Mungu ziwe juu lake, ila Yaman, mpaka Yaman. Qala, akasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, innaka ta'ti qauman ahlu kitab, hakika wewe unawaendea watu wa ahlul kitab, fad'uuhum ila shahadati Allah ilaha illa Allah, kuwalingania katika shahada ya Mwenyezi Mungu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, wa anni rasulullah, na hakika mimi ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Fa inhum ata'u lidhalika, na ikiwa wao watalitii hilo, fa'alimhum, wajulishe wao, inna Allaha azza wa jalla, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, iftaradha alaihim khamsu salawat, amewafaradhishia wao sala tano, fi kulli yaumi wa lailat, kwa kila siku na usiku wake. Fa inhum ata'u lidhalika, na ikiwa wao watalifanya hilo, fa'alimhum, wajulishe wao, inna Allaha ta'ala, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu, iftaradha alaihim sadaqati fi amwalihim, amewafaradhisha wao kutoa sadaka katika mali zao, tukhadhu min a'niyaihim, zinachukuliwa na matajiri wao, wataruddu ila alfuqaraihim, na zinarudishwa kwa mafukara wao. Fa inhum ata'u lidhalika, na ikiwa wao watalifanya hilo, fa iyyaka wa qaraimi amwalihim, na kutahadharisha na matukufu ya mali zao. Wattaqi da'wata almazlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa. Fa innahu, hakika hiyo dua, laisa baina Allahi hijab, hapana kati ya Mwenyezi Mungu na mja pazia. Walillahi alhamdu ala al-in'am wal-itmam. La budda an nashkura ustadhuna ash-Sheikh al-Amin Ibn Hamis, wa huwa yuallimana kulla ma nahtaju ilayhi fi din, walakin ma nasina jadduna ash-Sheikh Mursal Ibn Isa Ibn Yusuf, wa huwa yurabbina ruhana wa aqiluna alladhi bihima nakuna al-ihsan. Fasubhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, shika. Sawa, huyo hapo.
Inshallah, baada ya hapo inshallah sasa tukae kimya kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi. Kaeni kimya kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi. Baada ya hapo tutaendelea kwa sababu wanafunzi bado ni wengi sana.
Innal hamdalillahi alladhi hamda kathiran kama amara, wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibana wa mustafana muallimana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Subhana al-abadi al-abadi, subhana al-fardi samad, subhana alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Amma baad. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wetu wa umma, naye si mwingine ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal yajuzu ayastatibu litabibu lkafiri? Je, inafaa kutibiwa na daktari wa kikafiri? Aljawab, jawabu ni kwamba wa fi kitabu al-adabi sharhia, na katika kitabu cha adabu sharhia li Ibn Muflihu, cha Ibn Muflihu, wakala Shehu Taqiyuddin, amesema shehe mcha Mungu katika dini, idha kana yahuda, pindi watakapokuwa Mayahudi au Nasaraniyu au Manaswara, kabiran bitikat habiyajuzu lahu, kama inavyofaa kwake yeye, ayuamilahu lmali,
Ayuadia ulmali.
ayuadiahu limali, kutekelezea mali, au yuamilahu, au kuamiliana naye, kama kala Allahu taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa min ahli lkitabi, miongoni mwa ahli lkitabi, man, kuna wale ambao intaamanhu kibintari, ukiwa umewaaminisha kwa kibintari, yuadihi ilaika, watakutekelezea wewe. Wa minhum, na miongoni mwao, man, kuna wale ambao intaaminhu kidinari, ukiwa umewaaminisha kwa dinari, la yuadihi ilaika, hawatakutekelezea wewe. Al-aya. Hadha almas'ala, hadha aljawabu, hili ni jawabu. Fahadhihi almas'ala, katika haya mas'ala, assalamun ala alman ittaba lihuda.
Mama Kutuba ndo anayefuata.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hal yajuzu lirajuli an yudawiya almar'ati wal mar'ati rajul? Je, inafaa kwa mwanamume kutibiwa na mwanamke na mwanamke kutibiwa na mwanamume? Aljawab, jawabu ni kwamba wakala alhafiz fil Fatih, amesema Hafiz katika Fatih, yajuzu.
Ndugu mgeni rasmi, napenda kukusomea changamoto za madrasa pamoja na walimu Waislamu wote. Kabla sijasoma changamoto hizo, napenda kuwapa alama za ujenzi wa Iliyotumika toka ufyatuaji mpaka ujenzi siku 4 sawa na shilingi 160,000. Mifuko ya simenti iliyotumika kufyatua ni 20 sawa na 380,000. Mafundi waliofyatua shilingi 100,000. Maji yaliyotumika kufyatua na kumwagilia shilingi 270,000. Kuchimba msingi shilingi 10,000. Fundi ujenzi shilingi 150,000. Mifuko ya simenti ya kujengea 6 sawa na shilingi 114,000. Maji yaliyotumika kujengea shilingi 330,000. Mbao zilizokodishwa kufungia lenta shilingi 20,000. Fomu kusimamia shilingi 5,000. Fundi kupaua shilingi 100,000. Bati 31 shilingi 375,000. Mbao 51 shilingi 229,500. Misumari inchi 5 kilo 4, inchi 5 kilo 3. Misumari ya bati kilo 10 jumla shilingi 84,000. Waya za kufungia mbao shilingi 5 sawa na shilingi 105,000. Jumla kuu sawa na shilingi 2,202,500. Ndugu mgeni rasmi, naomba kusomea kinachohitajika kwa sasa: madirisha 3 na mlango mmoja sawa na shilingi 450,000. Mifuko ya simenti inayohitajika 20 sawa na shilingi 380,000. Mifuko 5 ya kufyatulia kwa ajili ya kupandisha kozi iliyobaki kufikia kwenye bati na mifuko 2 ya kujengea na mifuko 13 kwa ajili ya plastering ya sakafu pamoja na floor. Pesa ya fundi wa madirisha kozi shilingi 30,000 na fundi wa plasta na floor shilingi 150,000. Jumla ya pesa inayohitajika ni shilingi 1,010,000. Ndugu mgeni rasmi, madrasa hiyo ina wanafunzi 121 mpaka sasa. Ndugu mgeni rasmi, tunakuomba wewe pamoja na Waislamu wote mtutatulie changamoto iliyopo katika madrasa hii, kwani Muislamu anapotoa sadaka analipwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani mpaka kesho akhera. Ndugu mgeni rasmi, naomba kufuatilia risala hii. Hadha billahi tawfiq.
Mpe mic inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia uzima na wote tukawepo mahali hapa, lakini bila kumsahau kiongozi wetu wa dini ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zanguni wa Kiislamu, penda nitambue kwanza pia uwepo wa baadhi ya viongozi wa dini ambao wapo hapa, kuanzia shehe wa kata na baadhi ya viongozi wengine, lakini pia napenda kutambua uwepo wa viongozi wa kisiasa ambao wapo hapa wakiongozwa na mheshimiwa diwani, lakini pia baadhi ya Maustadhi wa vyuo mbalimbali katika kata yetu. Ndugu zanguni wa Kiislamu, kama tulivyoisikia hotuba ya vijana wetu ambayo imeandaliwa katika chuo chetu, kabla sijaenda kwenye changamoto pamoja na kile kilichoelezwa hapa katika matumizi pamoja na kinachohitajika, ningependa kwanza kutoa nasaha kwa vijana wetu, lakini pia kwa wazazi. Ndugu zanguni wa Kiislamu, haya matamasha ni mazuri kama tulivyosikia vijana wetu wanasoma. Wazazi tunafurahia kusoma kwao hawa vijana na tunajivunia kwamba hapa walipofikia basi tunaona furaha. Lakini tunapowaandaa hawa vijana tukumbuke kuwafuatilia mwenendo wao. Wazazi hasa, sio tu wakiwa chuo, vile vile katika mazingira ya nyumbani pia. Wanafunzi wa madrasa mbalimbali ambao wamejumuika hapa, naomba tusikilizane. Sauti yangu itakuwa ni ya chini, lakini naomba usikivu ili tuweze kusikilizana. Awali ya yote kabisa, napenda niseme kwamba tunafurahi vijana wetu wanaposoma na kuonyesha hiki ambacho wamekisoma hapa. Kwa kweli wazazi tunajivunia, lakini kujivunia huku basi tuwe karibu nao, na kuwa karibu nao ni kufuatilia yale maendeleo yao ya elimu, na tunapowapeleka vyuo tuwe karibu nao pia kufuatilia, je, wamejifunza nini huko chuo, lakini sio kuwafuatilia wao tu na kuangalia na yale mazingira wanayosomea, je, yanafaa na yanaridhisha? Pia kuwapatia elimu, sio tu hii elimu ya kidunia na ni elimu ya akhera, hata ya kidunia pia tuwapatie. Mimi ni mwalimu wa shule ya msingi, nafurahi ninapowaona hawa vijana wakiwa huku wanasoma hiki walichokionyesha hapa, lakini pia nitafurahi pia ninapowaona kama wapo kule elimu ya kidunia, kwa maana ya shule ya msingi. Nafurahia kwamba wapo kule na wapo huku, kwa sababu inafikia muda wanapomaliza hata darasa la saba, kuna mahali hata vyeti vya darasa la saba vinahitajika. Sasa kama hajasoma elimu ya msingi alafu anatakiwa cheti, maanake hatapata. Kuna mahali wanapofika hata elimu hii ya dini wanatakiwa waonyeshe na vyeti vya elimu ya msingi kuendelea mbele au kutoka nje na hapa ya Tanzania. Kwa hiyo tuwasisitize kupata elimu zote mbili. Kwa wazazi tunafurahia kweli, lakini kufurahia huku, jambo la msingi ni kuwa karibu nao. Lakini kuwa karibu nao, sasa hivi dunia ina changamoto nyingi za mitandao ya kijamii, TV ziko nyumbani, simu zipo, smartphone hizi watoto wanacheza nazo mno. Tuwafuatilie kwa karibu, tuangalie vile ambavyo vinafaa ndipo waviangalie. Hakika kwa kipindi hiki dunia imetawaliwa sana na upande wa magharibi, ambako kule katika misingi ya elimu ya dini ya Kiislamu hakuna. Kwa hiyo naomba tuwasisitize vijana wetu na kuwa karibu nao. Hakika tutawajengea msingi mzuri katika maadili ya dini. Hawa hapa ndio watakaoendeleza Uislamu hata baada ya sisi kutokuwepo katika ulimwengu huu. Kwa hiyo naomba tuwajengee misingi mizuri katika kufuatilia yale maendeleo yao. Lakini haya maendeleo sasa hayawezi yakawa mazuri Kama maeneo ambayo wanakuja kuyapata hii elimu ya dini ya Kiislamu hayaridhishi. Hotuba imeshasomwa hapa kwa mgeni rasmi katika chuo chetu. Ukiangalia upande wa mashariki, chuo kinaonekana hapo ambacho kilikuwa cha awali, tofauti kabisa na maeneo na hadhi ya kuitwa kama ni chuo cha watoto wa Kiislamu wanasoma hapo. Na hatuwezi tukasubiri tuseme tuna mfadhili ambaye atatufadhili kutusaidia katika ujenzi wa madrasa yetu. Ni sisi wenyewe tusimame kwa nguvu zetu. Hakika haya tutakayoyatoa tutayakuta mbele siku hiyo yatakapodhihirishwa matendo yetu. Kwa hakika tunaweza, lakini tukisema tusubirie, hata hao wafadhili nao huwa wanapenda waone kwamba je, nyie mmefikia wapi? Kama mnajitahidi basi na wao ndipo wanaweka mkono. Lakini huwezi tu ukatoa ukaandika andiko hapa ukampa mfadhili, alafu mfadhili haoni chochote kinachofanyika. Wafadhili wale huwa wanapenda angalau wakute chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kuisimamia dini ya Kiislamu, na hatuwezi tukaisimamia dini kama hatutaingia mfukoni. Lazima tuingie mfukoni na tutoe vile ambavyo vinahitajika katika kuisimamisha Uislamu. Na hakika kwa wingi wetu huu na chuo chetu tutaweza kukifanya kionekane basi ni chuo chenye hadhi. Hata mtoto wako anapotoka nyumbani, basi unajua kaenda sehemu ambayo ni nzuri, tofauti kabisa na jengo ambalo linaonekana la awali hapa.
Allahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa baada. Waislamu, naomba sasa, ningeomba tusikilizane kidogo. Mwalimu ambaye ni mmiliki wa wanafunzi wakae kimya, kwa sababu hapa pia mgeni rasmi ni mwalimu. Tukimruhusu huyu awachape itakuwa amekupora madaraka yako. Niombe sasa Waislamu, mimi nimepewa nafasi ya muda mfupi ili tuende kwenye ibada. Kabla hatujaenda kwenye ibada, hata hii tulionayo ni ibada, au sio shehe wakata? Si ibada na hii. Waislamu takbir. Wakina mama kule hawapokelewi. Waislamu takbir. Sasa Waislamu, hapa Mwalimu Liba amezungumzia jambo linalohusu mchango, lakini ametusaidia kiwango kikubwa sana cha zaidi ya shilingi 450,000. Na mimi binafsi nasema Mwenyezi Mungu akuongezee zaidi ya hiki ulichokitoa, lakini pia akupe kila. Waislamu, aliyenisimamisha mimi ni mwenyekiti. Nafasi ilikuwa ni ya kwake, akanitaka nisimame. Na mimi mahali popote nitafika, madamu ni kata ya Matui, kwa sababu ni sehemu katika utawala wangu. Hata kama nisingelipewa barua ningelifika. Ndio maana Mwalimu Halidi nakushukuru, umetanguliza vijana, umepiga kaswida hapo, sisi tukacheza. Lakini tunachokiulizia baada ya hapo pia nimenongonezwa nikaambiwa kuna ubwabwa.
Swala za jahara kama vile swala ya maiti na wengineo, walimu ndio wanajua siri iliyoko. Kuna watu wameitwa ni mashehe, lakini asimame mbele, utaona hata zile takbira tuzi intikalati zile takbira za vihama zinaenda tu kama ni swala ya maiti, zinaenda haraka haraka tu, unajua huyu haijui huyu, yaani unaelewa kabisa huyu bado hajasoma, lakini vilemba vimesababisha akaitwa shehe na akaambiwa asimamie swala ya jeneza. Mswalieni Mtume. Ndugu zangu, jambo la elimu ni jambo muhimu sana, kama ambavyo nilivyosema kwamba akili zinachoka muda wote tangia tumekaa hapa, kila mtu sasa hivi amekuwa na fikra zingine, ili kuzipumzisha akili zetu. Na hata elimu hii lazima usome, alafu upate muda wa mapumziko. Kwa hiyo jambo la mapumziko ni jambo la muhimu na ni jambo la kupumzisha akili, na majukumu mengi yapo yanatuhitaji. Mheshimiwa diwani huyu sasa hivi amefika hapa, alinihitaji katika jambo fulani. Hivi tayari nilivyomuona najua kwamba nataka niondoke niende mahali fulani. Mimi nisirefusha sana, niishie hapa. Kwa haya machache tuliyosema tuyazingatie, na kila mtu ajue ya kwamba anahakikisha mtoto wake anasoma dini, kuisoma dini yake. Ndugu zangu, tuhakikishe hilo. Wewe unavyomkazania yale masala ya kisekula, Unavyomkazania vile, hakikisha na dini ya Kiislamu lazima umkazanie. Usiseme dini hii atakuja kuisoma baadaye. Ndo hao watu wanaokulia katika hali ambazo dini hakuna, anakuja kusema mbona mambo yote ni sawa tu, dini zote ni sawa tu. Anamuoa mwanamke na dini yake na yeye na dini yake, kwa sababu wao wanasema mbona dini zote ni sawa tu, dini mbona ni utaratibu wa maisha tu. Lakini watu wa dini ya Kiislamu hatukubali hilo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan. Baada ya hapo inshallah, Mheshimiwa Diwani, kama una la kusema unaweza ukasema na viongozi wako, eti wafuasi wako. Hapana eh? Basi inshallah. Baada ya hapo sasa tunaomba wale ambao nilisema Waengusero wawili waongee. Baada ya kumaliza kuzungumza tutapiga dufu. Baada ya kupiga dufu itakuwa ndio mwisho wa shughuli yetu inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Wale vijana wa Engusero, njooni mzungumze hapa, sogeni hapa kwenye maiki kwa sababu huko maiki haitasikika.